Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam Bwana Ali Hapi amewaagiza wakuu wa shule za msingi na sekondari katika wilaya hiyo kuhakikisha wanawasimamia waalimu ili wafundishe vizuri na wanafunzi waweze kupata elimu bora. Mkuu huyo wa wilaya ametoa agizo hilo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizindua kisima cha maji kitakachotumiwa na wanafunzi pamoja na waalimu wa shule tatu za sekondari za Fahari, Goba na Kiuzuri, zote zilizopo kata ya Goba.
Serikali inawalipa walimu ili wafundishe. Kama wanazo changamoto, changamoto hizo waziwasilishe serikalini, lakini hakuna mwalimu ambaye hajapata mshahara wake wa mwezi hapa. Kama unapata mshahara na sisi wengine tunapata mishahara, tunafanya kazi mpaka weekend, tunafanya kazi mpaka kama mimi mkuu wa wilaya natoka ofisini saa 4 usiku, saa 3 usiku. Huyu mwalimu ambaye hafundishi anapiga story kwenye ofisi, kwa nini afanye hivi? Naomba muwe wakali. Naomba muwe wakali, kwa sababu tunataka dhana ya hapa kazi tu, kila mmoja atimize wajibu wake.
Tuendelee na Kurasa. Kigoda cha Mwalimu Nyerere kimeandaa tuzo mbalimbali kwa makundi ya vijana na wanataaluma wa vyuo vikuu ambao wametekeleza kwa vitendo yale ambayo Mwalimu Nyerere aliyafanya kwa lengo la kuleta maendeleo hapa nchini. Mwenyekiti wa kongamano la Kigoda cha Mwalimu ambaye pia ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Penina Mlama amesema kongamano hilo litakaloanza wiki ijayo tarehe 14 hadi 16 litaainisha masuala ambayo Mwalimu aliyakemea na kuyaona si mazuri kwa maendeleo ya nchi.
Sasa katika kongamano hili la wiki ijayo, msemaji mkuu atakuwa Rais mstaafu ndugu Benjamin William Mkapa, na tumemchagua yeye kwa sababu tunafahamu yeye amemfahamu Mwalimu Nyerere vizuri sana, ameishi naye, amefanya naye kazi, amefanya kazi katika utawala wake, na ni mtu ambaye tuna hakika anamwelewa na ataweza kumchambua Mwalimu vizuri. Lakini katika kongamano hili pia tuna wazungumzaji kutoka sehemu zote, sehemu mbalimbali duniani. Tuna wazungumzaji ambao ni wanataaluma waliokuwa wamejikita katika kazi za Mwalimu Nyerere. Kuna wanaotoka Marekani, wanaotoka Sweden, wanatoka Uganda, wanatoka Nigeria. Pia tutakuwa na jopo maalum ambalo litaangalia kazi za Mwalimu Nyerere kuhusiana na ukombozi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Zaidi ya asilimia 70 ya uwekezaji uliopo katika jengo la Mlimani City umetokana na Watanzania, jambo ambalo linaashiria namna Watanzania walivyopiga hatua katika sekta ya uwekezaji hapa nchini, hivyo kuondoa dhana kwamba eneo hilo lilikuwa maalum kwa ajili ya uwekezaji kutoka nje ya nchi. Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam na meneja vifaa katika jengo hilo Bwana Pastori Mroso wakati alipokuwa akieleza namna watakavyoshiriki katika maonyesho ya bidhaa mbalimbali ambayo yanalenga kutoa fursa kwa Watanzania kupata ufahamu wa aina mbalimbali za bidhaa zinazozalishwa hapa nchini na nje ya nchi.
Kushirikisha watu wadogo wadogo, tulikuwa tunafanyaga shopping carnival na ambao tuna plan pengine kuifanya tena baadaye, ambao wajasiriamali wadogo wadogo wanaweza wakaja nao wakaenjoy hapa Mlimani City. Unapoweka biashara unaweka, unakuwa umepanga, kuna class fulani ya biashara unapokuwa imeweka. Sio kwamba hatushirikishi wazawa. Maduka mengi unayoyaona huku mengine yanamilikiwa na wazawa.
Tumekufungulia kurasa na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Basil Makile. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV na uwe na weekend njema.
Kurasa.